Tena hiyo biashara. Hiyo ya kwanza hiyo ni ofa tu. Umeshateketeza 15 20, si ndio? Kama na kuendelea huko. Siku ya pili ndio unaanza kutengeneza tena, utengeneze na chumba, uanze na nini na pesa ya kumwachia yeye tena, utoe na rushwa tena. Laki haipo. Kijana wewe atanunua kitanda?
Ngumu sana.
Kupata godoro ni kazi. Ina athari. Kwa hiyo dhambi inamtengenezea mtu mazingira, unajikuta kwamba wanashangaa huyu ana pesa hazikai. Ndugu yangu, ukimpata Delila pesa zitaisha tu. Na wanaongea kama wanakata roho, na kuangalia macho kama anakata roho. Tumie vocha. Na zinatumwa kweli vocha. Sasa jamani, umaskini mwingine utauleta mwenyewe. Na kujifanya hauna ni ngumu. Kijana anajitutumua, atagia ajifanye anazo tu. Lazima aonyeshe anazo. Kwa lazima achukue, atoe, apeleke, afanye nini? Matokeo ya dhambi ni mabaya. Yaani maisha ya dunia hii tu unaishi maisha ya umasikini. Ninajua wapo, ni mchungaji naelewa wapo, lakini nakushauri 2014 acha. Pata mke wako mmoja. Mtapanga maendeleo. Hata kuwa na nafasi ya kuchuna, anajua kabisa hizi pesa ni zetu wote. Akisema tuelekeze huku, mnaelekeza huku. Kama mmepata uwanja, mtaelekeza kwenye uwanja. Kama kwenye kujenga, mtaelekeza kwenye kujenga. Kaba hana nafasi hiyo. Akikamatwa mtu aliyeoa, maendeleo yake.